Hiyo ilikuwa Jumapili. Alitoka kazini, alivyotoka kazini akaja, alikuwa na nguo chafu. Hizo nguo chafu ilibidi azifue. Baada ya kuzifua akaja akampatia funguo mama. Mimi nilikuwa huku nyumbani. Baada ya kumpatia funguo mimi nikapandisha kwenda dukani. Nilipokwenda dukani mama akanielekeza funguo wangu amekupatia hizi hapa. Tukifunga uende nyumbani. Nilipokwenda nyumbani sikufanya chochote. Ila nilienda nikafungua mlango na nikalala. Nilivyolala baada ya muda mfupi yeye akaja. Alivyokuja nikamfungulia mlango. Nilivyomfungulia mlango akavua nguo. Alivyovua nguo pia na yeye akalala. Alivyolala tulijifunika shuka moja. Baada ya hapo alivua nguo ya ndani ambayo ni boxer. Mimi nilikuwa nimevaa suruali. Nilijifanya kama nimelala usingizi. Akavua suruali.
Kwa majina naitwa Habakuki Nyamplapi, mimi ni mkazi wa Kitasengwa. Jambo hili lililotokea jana si kana kwamba ni mara ya kwanza, yanajitokeza mara nyingi sana ya mambo. Sasa tunaiomba serikali kuweka nguvu nyingi sana kwenye haya mambo, kwa sababu haiwezekani mtu leo mtuhumiwa akaingia kituoni halafu kesho unamkuta mtaani au kesho anahamishwa anakwenda kuishi kwingineko. Sasa na huko kuna binadamu pia atakwenda kufanya matukio kama hayo. Sasa tunaiomba serikali kama ikiwezekana, watu kama hao wahukumiwe kwa mujibu wa sheria inavyotuongoza. Kama ni kifungo cha maisha, kama maelekezo yanaelekezwa hivyo, basi wafanyie hivyo, kuliko kuanza kuzunguka kila siku kesi zinatafutiwa usiu nani ushahidi, si namna gani upelelezi haujakamilika. Inakuwa ni changamoto kwetu, kwa sababu sisi tuna ushahidi kabisa. Mimi ninayezungumza nimekwenda mpaka Frelimo tukiongozana na mlezi wa huyu kijana. Madaktari wanathibitisha kwamba huyu mtu kweli kafanyiwa hilo tukio. Leo hii unakuja kusema tena kuna uchunguzi unafanyika. Sasa tunashindwa kuelewa uchunguzi wa nini wakati daktari kathibitisha, mtoto kathibitisha na jamii yenyewe imeona. Kwa hiyo tunaomba serikali ifanye uwepesi kidogo kwenye mambo kama hayo.
Hagai Asheri Kikoti ni mkazi wa Kitasengwa. Lakini kiufupi, hata jana nilivyosikia moyo wangu uliniuma sana. Kwanza yani yalinitoka machozi ya uchungu kwa sababu na mimi ni mzazi. Na haya matukio, hata yule aliyesema ni unyama ni zaidi ya unyama, kwa sababu hakuna mnyama dume anayemuingilia mnyama mwenzie dume. Hilo halijawahi tokea tangu kuumbwa misingi ya dunia. Leo Kitasengwa tunahitaji mafanikio, tunaomba Mungu. Lakini Mungu anageukia pembeni kwa matukio haya yanayoonekana. Hivi mtu anafanya kitendo kama hicho, hata kama ni Mungu kweli anawatazama Kitasengwa, anawatazama kwa jicho lipi? Hili la kwanza. La pili, mimi niombe kwa serikali. Sheria zipo. Mara nyingi wananchi huwa tunahukumiwa kwamba tunachukua sheria mikononi. Tunaomba tusifike huko. Sheria, mtu akifanya kosa kama hili achukulie sheria stahiki, ili liwe funzo kwa watu wengine. Saa hizi kama hapa nilipo nimepigiwa simu kutoka umbali mrefu sana, nimekuja hapa nakimbia kwamba niwahi nije niongee la kwangu la moyoni. Lakini kukimbia kwangu inafika mahali sasa tunataka tushindwe kwenda kufanya shughuli za utafutaji, tulinde watoto. Hao watoto wanatoka shule saa 5, saa 6, wengine saa 8. Wazazi tunakuwa hatupo. Sasa ile imani ya kusema watoto wangu wako nyumbani nakosa, na nifanye nini basi ili hao watoto wangu wawe salama? Ni ushirikiano na serikali. Vinatokea vitukio vya ajabu, vya hatari, vya kudhalilishana na kuondoa utu wa mtu, lakini unashangaa mtu leo amechukuliwa, kesho yuko mtaani. Hii ya kusema uchunguzi unaendelea, niseme kabisa hiki huwa naona mimi ni kitu kigumu sana kwa mimi mwananchi kusikia, kwenye masikio yangu huwa yanawasha.
Watu wametoa uthibitisho, madaktari wamehakikisha, lakini unashangaa tena na polisi wanasema wanafanya uchunguzi. Wenyewe wanafanya uchunguzi wa aina gani? Wana vipimo pale, tukienda wanapima. Kama daktari aliyethibitisha amepima, ana vipimo, anasema hili tukio ni la kweli, wenyewe wanafanya uchunguzi wa aina gani? Jana nafika hapa naambiwa huyo mtuhumiwa mwenyewe katika kuhojiwa ameeleza kwamba hilo tukio ni la kweli na wananchi wamesikia. Leo tutaambiwa uchunguzi unaendelea. Binafsi sipendi tufike mahali pagumu pa kusema wananchi wa Kitasengwa wanachukua sheria mkononi, ila tunaomba serikali ifuate sheria kama inavyoelezwa kwamba mtu wa tukio hili anahukumiwa hivi, anahukumiwa hivi, wahukumiwe tuwaone. Isitokee tu kwamba yule bwana ukienda pale sijui kimeenda kimerudi, utasikia amehamishwa, sijui anaishi Morogoro, sijui wapi. Na kule Morogoro kuna watoto kama hawa, na hao watoto ni wa wazazi wenye uchungu kama sisi.
Kwa hiyo mimi binafsi la moyoni kabisa, yaani ninasikiliza jeshi la polisi litende haki, litende haki. Yaani kama ningekuwa ni mimi basi ningechukua sheria ile ile jana, ningemhukumu ile ile jana, ningechukua, yani sielewi kwanza ningekuwepo ningefanya kitu gani. Tunajisikia vibaya, watoto wenzenu tunawazaa, tunawalea kwa tabu. Alafu ni vile mtu liwe alijakukuta, likikukuta linauma. Kwa hiyo sisi kama nyinyi waandishi wa habari mnawasogelea wale polisi, mimi binafsi nataka nisikilize haki gani inafanyaje, inatendeka kwa huyo mtoto aliyefanyaje, aliyefanyiwa hivyo. Kwa kweli tunasikiliza jeshi la polisi. Yaani nimeongea kwa mara ya tano kwa sababu kunakoelekea tukiona hatujatendewa haki, tutaenda TAKUKURU. Tukifika TAKUKURU tutaenda, tutafika mpaka sehemu zingine, tutaenda, tutahangaika kwa sababu watoto wetu wanaendelea kudhulika. Kwa hiyo sisi tunataka haki. Hukumu ikisomwa isomwe kwa haki. Yule mtoto atendewe haki. Yule kaka atageuka mfano. Vijana wengine watajifunza, kumbe ndaharibu maisha yangu, ndakaa miaka 30 jela, ndaharibu maisha ya watoto wangu, ndaharibu future yangu kama nikifanya hivi. Tukiacha kwamba ile ni dhambi, sio haki. Sio haki. Kwa hiyo sisi kwa kweli tunawaomba sana nyinyi waandishi wa habari mtusaidie kufuatilia hili swala. Ila sisi tunachoangalia, tunaangalia haki ya jeshi la polisi na uaminifu wao. Yaani hapa ndo tutawapima uaminifu, hapa ndo tutaipima haki, hapa ndo tutawapima na wao kama kweli wanazuia haya nini matukio. Sababu kama ikitokea labda rushwa yule kijana akatoka, sisi tutajua na wao ndo wanaosababisha haya mambo yanafanyaje, yanaendelea. Lakini kama wao wangekuwa wanachukua sheria vile inavyopasa, watu wangenyoka kwenye mstari hivi.
Jana ni mara ya pili nikisikia sauti kutoka kwa jeshi la polisi wakisema tunashangaa mnatukabidhi mtu akiwa mzima. Hii iliwahi kutokea siku moja kwa kijana ambaye aliiba pale Bagule. Jeshi la polisi hilo hilo lilituambia mshukuliwe kwa kuwa ninyi watu ni waumini wa Mungu, tumemkuta huyu kibaka akiwa salama. Sasa mimi kwa sababu ndiye niliyehusika sana kuzuia watu hata kwenye vipigo walivyokuwa akimpiga yule bwana, lengo langu halikuwa ni baya wapendwa, nilikuwa na lengo zuri la kutaka yule mtu asiuawe ili aende akasaidie ushahidi. Inawezekana ana kundi liko nyuma yake ili lituokoe kesho, kuliko tungemuua kumbe akafa mmoja, nyuma akawa ameacha jeshi kubwa ambalo lingeendelea kutuletea madhara. Kwa hiyo niombe polisi, kama wamepokea barua inayotoka kwa daktari inayothibitisha jambo hili, tulishasema hawa wabunge tunaowatuma wakatunge sheria, hawa watu hawapaswi kuishi. Mimi nilimuuliza mtuhumiwa nikasema, Biblia yangu nayoisoma inasema mwanamke mchawi hakubaliki kuishi wala hata mwanaume. Nilipomuuliza akasema yeye kweli mimi nimefanya tukio. Nikamuuliza wewe ni mchawi sio mchawi? Akasema mimi ni mchawi. Jibu lile tu lilikuwa linatosha yule bwana kuuawa asiendelee kuwepo kwenye hii dunia, lakini ubinadamu. Kwa hiyo tuombe jeshi la polisi, habari ya watu kutenda matukio wanaenda ndani, baada ya mwezi tunawaona uraiani, ifike mahali ishe. Kuna siku tutakuja kufika mahali hatutaelewana. Hivi vitendo tumeshachoka navyo. Wanataka ushahidi upi? Wapoteze muda wa kusimama mahakamani, hali ikiwa tayari daktari amethibitisha ya kwamba mtoto amefanyiwa kitendo cha ukatili. Hiyo ni barua tosha inayotakiwa imsimamishe mtu kupewa kifungo kama ni miaka 30 aende akatumikie. Hiyo ni haki yake. Kwa hiyo ninarudia tu kwamba jeshi la polisi tunataka kwenye hili Tupate majibu, hata atakakofungwa tukujue. Si tutakuwa tunampelekea ndizi, lengo tu tunaenda kuthibitisha yupo. Hicho ndio tunachotaka kwa jeshi la polisi, tupate majibu, amehukumiwa miaka mingapi na amefungwa wapi. Sisi habari ya kumuona tutakwenda kumuona. Asante sana, ya kwangu ni hayo.
Kilichotokea jana, nilipata simu kwa mwananchi wa mtaa wangu. Akaniambia kuwa huku kuna shida. Shida yenyewe kuna mtu kamlawiti mtoto ambaye ni wa kiume. Huyo mtoto wa kiume alikuwa anaishi naye yeye mwenyewe, alimchukua kama mtu wa kazi. Lakini huyo huyo sasa ndio alikuwa anauza banda hilo hapo chini. Ana kiduka, ina maana mlango wa duka. Hasa nasikia kuamkia juzi, majuzi Jumapili, ndio mtoto yule alianza kulalamika kwa mtu wa karibu anayeshinda naye. Ikaonekana sasa akasema mimi sasa hili jambo nimechoka. Yule kijana mtoto anaongea, mimi nimechoka. Umechoka nini? Walivyomuulizia, ikaonekana akasema sasa mimi huyu baba naye muuzia biashara ananifanyia moja mbili. Waliposikia hivyo wakaanza kumpekua. Walivyompekua walienda naye hospitali ya Frelimo. Walipoenda kule walikuta ni kweli yule mtoto alikuwa anafanyiwa vibaya. Basi wakarudi nyumbani sasa, ila wakaanza kumtafuta huyo kijana ambaye anaitwa nani, anakaa nyumba hiyo hapo. Anaitwa Blastus. Anaitwa Blasi. Blasi anaitwa Blasi Matoo. Akaitwa na simu kwa nyumba ya jirani nyingine ya mwananchi wangu, wakawa wanamuulizia kuwa bwana, sisi tuna shida na wewe hapa, kuna kitu moja mbili kimefanyika. Naona pale mi kabla sijafika alikubali. Alipokubali huku walishanipigia simu, mimi niko mbali, nilikuwa shambani, nikarudi nyumbani, nikawa nakuja, nikafika tayari yule mtu ameshampiga pingu. Lakini pingu yenyewe ninapofika hata polisi tayari walikuwa washamfika. Walipofika polisi nao wakatoa zile pingu za kawaida wakamwekea zile za chuma, wakamwekea kwa mbele. Basi pale polisi walisemaje, twende nyumbani kwake alipokuwa anaishi. Tulipofika nyumbani kwake tulikuta pale nyumbani kuna kitanda hiki kimoja. Tukasema hiki kitanda kimoja huwa mnalala vipi? Akasema huwa tunalala pamoja. Ina maana huyo mtoto huwa analala naye pamoja. Tukasema na kweli tulivyozunguka ile nyumba hatukukuta kitanda kingine, ni kimoja tu. Huyo mtoto huyo alikuwa analala naye. Kwa hiyo hiyo siku aliyomfanyia hiyo, naona ni Jumapili. Naona anasema yeye alikuwa amelewa. Lakini baada ya kulalamika yule mtoto, ikaonekana malalamiko yake yamefika mpaka hivi sasa. Lakini mle ndani tena tukaona mna vitu vingi vingi tu, vingi vingi tu, mara nani hizi nani za benki nyingi tu anazo, ana vitu vitu vya ajabu ajabu mle ndani. Ehe, basi hapo tulivyo search mle ndani pamoja na polisi na wananchi wengi walikuwepo, sio wengi sana kama leo, walikuwa wachache. Tukamsearch mle ndani, wakaangalia mapolisi kama kuna kitu kingine cha ajabu, wakaona hakuna. Hakuna kingine zaidi ya vile walivyovipata, na mpaka saizi viko polisi. Kwa hiyo wakaamuru wao sasa, wakaondoka naye. Walivyoondoka naye waliniambia mimi niende asubuhi, lakini kwa leo sijapata nafasi ya kwenda, ila nilipewa taarifa kuwa leo ilitakiwa niende kituoni kwa ajili ya taarifa zaidi. Kwa hiyo niseme hapa Kitasengwa kuna shida,